Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii,
Tunawasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao, kujenga biashara zenye faida,
kupata mavuno bora. Tutaona jinsi wakulima kutoka pembe zote za nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
tukijifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi.
Ungana nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari.
Tuko Bungoma County, nyumbani kwa maporomoko ya maji ya Nabuyole.
Ni maporomoko ya maji ya kuvutia. Inaweza linganishwa tu na bidii ya wakulima kutoka sehemu hii.
Naam, na tunataka tumtembelee mkulima mmoja tuone kama wataalamu wetu wanaweza kufanya afanye hatua moja juu.
Juu kuliko maporomoko haya ya maji.
Tony, hebu tuende tukajue.
Twende tujionee.
Twende.
Maporomoko ya maji ya Nabuyole hutiririsha cubic mita 50 ya maji kila sekunde kwa mto Nzoia. Na katika shamba la karibu tuna mkulima wa nguvu wa kumtembelea, Pastor Justus. Justus hufanya kazi shambani na mama yake na pia husaidiwa na jamaa wake wengine. Pamoja wameigeuza shamba hili kuwa la nguvu tu kama maporomoko ya maji ya Nabuyole. Hata mkulima shupavu huwa na shida hapa na pale, na tumesikia ni hivyo hivyo hata hapa kwa Justus. Kwa hivyo tungependa kujua tumsaidie vipi. Justus,
Wageni karibu.
Habari zenu?
habari yako?
Salama.
Lakini kitu cha kwanza, hebu tulikague shamba.
Oh, karibu sana. Naweza kuonyesha.
Asante. Haya, baadaye.
Yes.
Haya.
Haya.
Kuendana na mada yetu kuu ya maji, Justus ana vidimbwi vya samaki 11. Amekuza ndizi na pia na mahindi. Ni shamba maridadi kweli.
Yeah, karibuni.
Asante sana. Asante.
Asante sana, karibu.
Tumerudi.
Haya bwana Justus, kazi nzuri, lakini najua bila shaka kuna changamoto hapa na pale.
Yes.
Naam.
Ndio.
Haya, tungekusaidia kivipi kama wa Shamba Shape Up?
Niko na changamoto kwa wadudu kwa mahindi yetu. Tumekuwa pia na changamoto ya kwekwe. Kwekwe imetusumbua. Kitu cha pili ambacho tungependa kuuliza ni upande wa samaki, jinsi ya kukuza samaki, hasa sehemu ya chakula ya samaki.
Usitie shaka, tuko na wataalamu ambao watakusaidia kwa hayo mambo.
Yes. Asante sana, nashukuru.
Sasa nikuja kwako mama. Shida gani unapitia haswa ukiwa hapa nyumbani?
Ninatumia taa ya mafuta. Unajua kila siku kununua mafuta ni ngumu, pia pesa kupata. Kama tuna mwangaza tunaweza kufurahia.
Shamba Shape Up ikifika hapa utapata usaidizi.
Asante.
Asante.
Kwa hivyo tunaomba mturuhusu tuweke ile hema yetu na tuanze kazi mara moja, sawa? Haya, Tony, twende.
Asante, nashukuru sana.
Tuonane baadaye.
Haya, baadaye.
Haya.
Asante.
Haya.
Sasa kila mtu anajua pahali tuko.
Naam.
Kwa vile tuna mtaalamu anayekuja baadaye kutusaidia na ufugaji wa samaki, itabidi tutangulie na itatubidi tumulikie mtaalamu wetu njia kwa kutumia nguvu za jua. Wataalamu wetu washafika. Kwa hivyo sasa mimi naenda kuona kama mkulima wetu atapata zao bora la mahindi.
Naam, nami naenda kujijuza mengi jinsi ambavyo tuweza kumaliza kwekwe kwenye shamba.
Haya Karo, tuonane baadaye.
Baadaye Tony.
Haya. Kuelekea kwa mtaalamu wetu wa kwanza wa siku ya leo, kulikuwa na habari njema. Jibu ya kipimo cha udongo yameshafika. Kupata uwiano sahihi wa virutubisho kwenye udongo kunaweza kufanya tofauti kubwa kati ya kupata mavuno mabaya na mavuno mazuri sana. Na tumegundua udongo una kalsiamu kidogo, hivyo unahitaji chokaa ya kilimo au jivu ndimu. Tumtafute mkulima wetu na tumpe hizi habari njema. Kituo chetu cha kwanza siku ya leo ni shamba la mahindi. Tunaye Bakari, mtaalam kutoka Seedco, kuongelea kuhusu kwa nini upandaji wa baadaye ni hatua muhimu sana kwenye kupanda mahindi na jinsi Seedco inavyoweza kusaidia. Umejionea yapi?
Saa hizi tunaangalia mimea baada ya kupanda na vile unafuatilia mpaka vile zinakuwa tayari.
Bwana Justus, baada ya kupanda
Naam.
Yeah.
wewe unashughulikia mmea wako ama hiyo inaishia hapo?
Well, naweka mbolea, napalilia na Kuacha hivyo.
Hiyo inaishia hapo.
Nangojea.
Hizo tu ndio baadhi ya mambo ambayo mkulima anastahili kuangalia, lakini kuna zile za muhimu.
Baadhi zingine gani naweza kuangalia?
Kama hapa tunaangalia kwamba huu mmea umeshikwa na magonjwa.
Aha.
Huu ugonjwa tunaita MSV kwa Kiingereza, Maize streak virus.
Mhm.
Huwa unasababisha mmea kukua tasa, hauwezi kuzaa.
Mhm.
Kwa hivyo mkulima asipoangalia ili apande mbegu ambazo zinavumilia magonjwa kama haya, ataweza kupoteza mimea yote, kwa sababu huu ugonjwa hauwezi kusitishwa kwa kupiga dawa ama kufanya chochote. Lazima tu upande mbegu ambayo.
Na ugonjwa unasababishwa na nini?
Huu ugonjwa uko kwa mchanga na saa zingine unaweza kuja na mbegu.
Mhm.
Na ni kipi kingine ambacho umeweza kujionea?
Tunaona kwamba kuna kwekwe iko hapa.
Mhm.
Hii ni mimea ambayo haiwezi kuhitajika kwa shamba, na pia naona amepanda maragwe ambayo kwa saa hii tunaiweza iweka katika viwango za kwekwe,
Mhm. Unaita marago yangu kwekwe.
kwa sababu hapa hautavuna kitu.
Aha.
Kile utachovuna ni pengine mahindi.
Mhm.
Kwa hivyo haya mmea wowote ambao hauwezi kuwa vizuri utakuwa katika viwango za kwekwe, kwa hivyo unastahili kutolewa.
Mm.
Ni kipi kingine ambacho umejionea?
Kuna changamoto zingine nyingi ambazo nimeziona kwa shamba hapa, nafikiria tunaweza enda ili tuweze tukaziangalia.
Mhm.
Na ukiona mmea kama huu utapata kwamba haujapata mbolea kamili kulingana na recommendations ambazo mkulima anatakana kutumia. Kwa hivyo tukiendelea utaona mahindi haya hayataweza kumpatia manufaa mazuri kama mkulima.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia mmea kama huu ambao tunaweza sema anaendelea kukomaa, utapata hautaweza kupeana mazao.
Mm.
Kwa hivyo kama mkulima tunaangalia kwamba lazima ukuwe na mbinu za kuchagua mbegu mzuri ambayo itakupatia mazao mzuri.
Mm. Mhm.
Na Justus, bila shaka hungependa matokeo kama haya.
La, la sivyo.
Kampuni ya Seedco iko na suluhu.
Mhm.
Tuko na mbegu ambazo zinavumilia ama zina resist ile magonjwa. Utapata kwamba ukipanda haitashikwa na yale magonjwa. Namba mbili, utaona kwamba mazao ambayo tunatarajia kupata kwa hii shamba hairidhishi. Hiyo inalingana na mbegu yenye mkulima alichukua, na wakati unachagua mbegu ni muhimu uangalie mazao, kwa sababu tuko na mbegu kama Tembo.
Mm. Mhm.
Tembo 73 ni mbegu ambayo inachukua miezi 4.5 hadi 5 na itaweza kuzaa gunia za 90 kilos 48 hadi 58 baada ya huyo muda.
Mhm. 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 Wow.
Utapata kwamba wakati inakuwa inaweka mahindi ambayo ni ndefu na ni kubwa kushinda ile tuliona.
Mhm.
Pia itaweza kuvumilia baridi mingi ya kuangusha mahindi. Kwa hivyo ni mbegu nzuri na inapandwa kwa maeneo ambayo yanapata mvua ya kadri ama ya kati.
Na kwa hivyo sasa inamaanisha kwamba sitaweza kupanda mahindi kwa misimu miwili.
Kwa hii eneo ukipanda mwezi wa 3 na uende kwa miezi 4.5, tutakuwa mwezi wa 7 hadi wa 8.
Mhm. Mhm.
So utapata kwamba hiyo ndio wakati wa msimu wa pili unaanza. Kwa hivyo utakuwa na nafasi ya kupanda mahindi nyingine ambayo tuko nayo, na ndio hii hapa.
Yeah.
Hii tunaita Duma 43 ambayo inafanya vizuri kwa msimu wa pili na itaweza kukupatia gunia 30 kwa ekari iwapo utailinda vizuri kwa shamba na utumie zile mbinu ambazo umepewa na wataalamu kama sisi.
Mhm. Ndio. Oh. Mhm. Mhm.
Hii mbegu itavumilia kiangazi kwa muda mrefu na pia inavumilia ile ugonjwa tulikuwa nayo MSV.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hautaweza kuona dalili zozote za hiyo ugonjwa kwa haya mahindi.
Sasa hizi mbegu Duma na Tembo ni za sehemu hii tu peke yake au Seedco mnazingatia pia sehemu zingine katika nchi?
Naam. Kulingana na research ambayo wataalamu wetu wameweza kufanya, kila eneo limeweza kuweka katika kiwango cha lowland ambayo tuko na sungura ambayo inafanya vizuri huko, pundamilia inafanya vizuri huko. Tuko na sehemu ya medium zones ambayo inatumia maji ya kati. Tuko na Simba 61 na Tembo 73 ambazo zinafanya vizuri. Alafu tuko na sehemu ambazo zimeinuka ama highlands ambayo tuko na mbegu mbili, Twiga 81 alafu na Twiga 83.
Kumbuka, Seedco wana mbegu tofauti kwa ajili ya maeneo tofauti. Hivyo, kila wakati chagua aina ambayo itamea vema kwenye eneo lako. Justus ana mashamba matatu ya mahindi na moja liko katika hatua ya upandaji na Ameamua kupanda aina ya Seedco Tembo 73 na Duma 43 ambazo zinahimili magonjwa kama SMV. Lakini vipi kuhusu kudhibiti magugu au kwekwe? Karo amemwomba Timothy, mtaalamu kutoka Amiran, kuja kutoa msaada.
Justus, naona uko na shida kubwa ya kuzuia magugu katika shamba lako, lakini usiwe na tatizo kwa sababu tuna suluhisho kama Amiran.
Ndio. Aha.
Sijui kama Bwana Justus una shamba lingine ambalo ninaweza kuonyesha kuanzia utaratibu wa unapopanda mbegu hadi wakati wa inafika katika kiwango hiki.
Yeah, na shamba lingine ambalo tunapanda wakati huu na unaweza kutusaidia.
Bila shaka kama mtaniruhusu kuvaa yale mavazi ya kujizuia. Unapotumia dawa zozote zile inaruhusiwa ama unafahamishwa uvae yale mavazi. Maanake yataweza kukukinga dhidi ya dawa. Iwe ni kwa njia ya mguso, iwe ni kwa njia ya kumeza, iwe ni kwa njia ya kuvuta ile unyevu wa ile dawa. Kwa hivyo ina manufaa zaidi.
Basi bila kupoteza wakati twende tukafanye kazi.
Naam kabisa.
Karibu.
Timothy, sasa hii ndio shamba ya Justus ambayo amepanda mahindi. Tunafanya nini kwanza?
Jambo la kwanza ni kunyunyizia dawa ambayo ni pre-emergency herbicide.
Pre-emergency ni nini?
Pre-emergency herbicide ni dawa ya kuzuia kwekwe ambayo unapiga kabla ya mmea kuota. Unapiga kwa mchanga ambao ni nyororo, ambao uko na unyevu. Kuna wakulima ambao wanalima wakati kuna kiangazi, wanasubiri kunyeshe. Kunaponyesha mara moja, mkulima anapaswa aende na bomba lake la maji na pia dawa ya Sigma Kombi akaweza kunyunyizia. Inamaliza nyasi na magugu ya majani mapana. Jambo la kwanza ni kwamba dawa hili bei yake itakuwa nusu ukilinganisha na kuita wafanyikazi wakaweza kufanya kazi katika shamba lako.
Aha.
Manake utahitaji mtu mmoja, tuseme ni katika ekari moja, utahitaji mtu mmoja ambaye ataweza kunyunyizia. Kwa hivyo ukiangalia ile gharama ya dawa, ukiangalia gharama ya kuleta wafanyikazi, unapata hii ya dawa ni nusu.
Unaweza kutuonyesha jinsi dawa yenyewe huwa jinsi inatumiwa?
Bila shaka.
Yeah.
Aya, basi twende.
Nifuate niwaonyeshe.
Asante.
Muda mzuri wa kunyunyizia dawa ni mara tu baada ya kupanda, mara tu mvua za kwanza zinapokuja. Changanya mililita 300 za Sigma Kombi kwenye lita 20 za maji kwenye bomba au knapsack. Hii itatosha kwa robo ekari. Lakini je, kunyunyiza kwa mara moja kunatosha? Justus ana shamba la tatu la mahindi alilopanda wiki 3 zilizopita, na sasa mahindi yako kwenye hatua ya majani ya tatu. Justus hajanyunyizia hapa na kuna kwekwe wengi. Hebu tuone kama Timothy na Karo wanaweza kusaidia hapa pia.
Hiki kiwango ni kile ambacho tunapaswa kunyunyizia post emergency herbicide.
Post emergence herbicide.
Naam.
Hiyo ndio nini?
Inamaanisha dawa ambayo tunapiga ya kwekwe ambayo ni baada ya kwekwe kumea na baada ya mmea kumea.
Herbicide gani tunapiga? Ile ya kwanza ambayo tulipiga ama tunarudia aina gani?
Tutatumia ile ya kwanza ambayo ni Sigma Kombi pamoja na Sun 4D.
Ndio. Yeah.
Dawa hii unapaswa kuichanganya zikiwa mbili, unanyunyizia mahindi yako na uhakikishe ya kwamba kuna unyevu. Mahindi yenyewe tumesema ikiwa katika kiwango cha jani tatu ama baada ya wiki 3 baada ya kumea.
Na unaweza tena kurudia baada ya wiki 3 ama hiyo mara mbili tu inatosha?
Wakishapiga mara mbili ni hivyo. Inakuwa hakuna kwekwe, hakuna magugu, shamba lako linakuwa safi kabisa.
Aha.
Asante.
Na pengine swali lingine ningeuliza, ukinyunyizia dawa haitaharibu mahindi?
Haitaharibu mahindi kwa sababu hii dawa tunasema ni selective. Kumaanisha ya kwamba itaweza kuwa na madhara kwa kwekwe, lakini haitakuwa na madhara yoyote kwa mimea yako.
Oh.
Ah, Justus, kwa sababu anasema ukishanyunyiza mara moja hiyo ya pili imetosha.
Yeah. Ndio.
Hiyo inamaanisha kwa mkulima imekuokolea pesa, eh?
Ndio.
Na unapata mapato ya juu zaidi. Si hiyo ni jambo nzuri?
Takuwa imekuokolea pesa, tumekuokolea kazi, imekuokolea kuwa na wasiwasi nyingi kwa shamba. Asante.
Sasa nafikiri bila kupoteza wakati twendeni kazi.
Okay, sawa.
Utuonyeshe jinsi ambavyo tutaitumia.
Safi kabisa.
Asante sana. Asante.
Hivyo, mara tu mahindi yanapofika hatua ya majani matatu, ni bora kunyunyizia mara ya pili. Changanya mililita 300 za Sigma Kombi kwenye lita 20 za maji. Lakini wakati huu ongeza mililita 100 za Sign 4D kwenye hizo lita 20 za maji. Hii itaua pia kwekwe wenye majani mapana. Kumbuka, udongo uwe na unyevunyevu ili viua kwekwe au viuatilifu vifanye kazi.
Bidhaa zinapatikana katika kila ujazo kuendana na hitaji la shamba lako. Sigma Kombi kwenye lita 1 na lita 5, Sign 4D kwenye ujazo wa lita 1, lita 5 na lita 20. Kuchanganya mbegu ya Seedco na viuatilifu vya Amiran ni mchanganyiko ambao unafaa kumpa mkulima wetu mavuno mengi. Kazi kweli.
Nakuambia.
Haya basi, tumejifunza mengi kuhusu kupata zao nzuri la mahindi
na jinsi ya kumaliza kwekwe kwenye shamba lako kwa urahisi. Lakini kwenye hili shamba, Justus ndiye mtaalamu mkuu.
Haya basi, tukamuuliza tupatie wazo lake kuu kuhusu ukulima wake.
Kila wakati soma maelezo kwenye dawa yeyote. Kwa mfano, siku moja hatukusoma maelezo na tukapiga dawa mahindi yetu yote shamba mzima, eka nyingi ikakauka. Kwa hivyo kila wakati soma maelezo na ufuate maelezo.
Baada ya mapumziko, kuwalisha samaki na pia taa za kutumia nguvu za jua.
Karibu tena
kwenye Shamba Shape Up. Tuko Bungoma na tumemtembelea Justus Ochuoro. Tumeona jinsi ya kusimamia mahindi baada ya upandaji na jinsi ya kuokoa pesa kwa kutumia viwakwekwe. Lakini pia tunataka kujua jinsi ya kuwalisha samaki na kumtambulisha Mama Justus taa za sola.
Bila kupoteza wakati,
tuende kazi. Justus ni mkulima makini wa tilapia. Hata hivyo, ana tatizo kubwa sana, ulishaji wa samaki. Hivyo nataka kuona kama tunaweza kumsaidia.
Bwana Justus.
Yes.
Kunao samaki hapo?
Oh, samaki hapo ni wengi. Nataka kuona.
Hey. Ah, wengi wengi.
Yeah, hao ni wengi. Tunafikiria kama wanaweza kuwa 10,000 hivi hapa.
10,000?
Lakini sasa sio hao peke yao.
Ehe.
Niko na wengine.
Hebu njoo hapo nionyeshe hao wengine.
Ah, acha nikuje nikuonyeshe.
Bwana Justus, hebu tuzungumzie kuhusu soko. Samaki ni biashara nzuri.
Soko ya samaki iko iwe hapa kijijini ama iwe huko mtaani, huwezi kukosa soko ya samaki. Samaki iko na soko.
Ndio, hata mimi napenda samaki sana.
Lishe ndiyo changamoto kubwa kwa samaki. 70% ya matumizi ya kukuza samaki. Kwa hivyo kupata chakula kile kizuri ambao kina madini ya kutosha kukuza samaki, hiyo ndio changamoto kubwa.
Aha, na tuna mtu bora zaidi kutujulisha kuhusu hili. Irene yuko hapa na ni mtaalam wa lishe ya samaki. Hebu tujue ana yapi ya kusema.
Unawalisha samaki wako vipi?
Well, samaki zangu nawalisha kwa chakula ambacho mimi mwenyewe nimetengeneza. Shida kubwa ambayo tuko nayo ni chakula ya samaki. Haipatikani. Kwa hivyo ndio sababu tunaamua kujitengeneza sisi wenyewe.
Irene, ni vizuri wakulima wajitengenezee lishe ya samaki nyumbani.
Si vizuri mkulima kujitengenezea chakula kwa sababu ana mashini ya ku analyze hizo raw materials zenye analeta kutengeneza hizo chakula. Unahitaji mashini yenye na analyze hizo chakula ili ukuwe na chakula mzuri. Na tuko na categories 5 yenye sisi kama Fugo tumetengeneza na wakulima wanaweza tumia hizi bidhaa. Tuko na Fugo Tilapia Starter Crumble. Na hii unalisha kwa samaki kutoka wadogo hadi grami 20. Hii unalisha kwa 5% body weight ya hiyo samaki iko kwa pondi yako.
Yes.
Yes.
Kwa hivyo mkulima anapima samaki wake alafu anahesabu ndio ajue atamlisha kiasi gani.
Ndio.
Sasa mkulima atajuaje samaki wako wamehitimu ndio aende kiwango cha pili?
Samaki wakifika gramu 20 wanaenda to the next level yenye tunaita Fugo Tilapia Pre-Grower. Yenye nimebeba ka sample, hii ni milimita 2 na iko na protini ya 35% na unalisha samaki kutoka gramu 20 mpaka gramu 60. Akifikisha gramu 60 anaenda kwa kiwango ingine tunaita Fugo Tilapia Grower. So hii iko na 32% crude protein na inasaidia samaki kukua haraka. Kwa hiyo lishe unatoka kutoka gramu 60 mpaka gramu 200. Samaki wakishakuwa gramu 200 unaenda kwa chakula kingine tunaita Fugo Tilapia High protein yenye nimebeba sample.
Ndio kigani? Wow.
Protein ya hii ni 30%. Samaki wanalishwa kutoka gramu 200 mpaka 500. Wakifika gramu 500, mkulima anaweza uza kwa soko.
Gramu 500 ni mzuri.
Yeah, gramu 5 hiyo samaki kubwa kubwa.
Ni wakubwa sana.
Yeah.
Samaki wakishafika gramu 500 na huna mahali pa kupeleka kwa soko, hujapata soko ama soko haiuzi kwa bei mzuri, unaweza ipea chakula kingine yenye inaweza fanya mwili wasipunguze kwa hiyo kilo
Uzito.
Na kwa hivyo ni chakula ya kushikilia ndio aende kwa soko.
ya kushikilia, ndio waende kwa soko. Inaitwa Fugo Tilapia Low Protein, ni protein ya 25.
Swali ambalo niko nalo ni kwamba vyakula hivi vyapatikana, na swali la pili ni kwamba kama vinapatikana, je, ina bei nafuu ambayo mimi naweza kununua?
Ndio, hivi vyakula vinapatikana kwa distributors wetu, wako katika kila upande wa hii nchi, na unaweza pata pia kwa stockist wenye wako karibu na wakulima. Hata wewe kuna stockist ukienda utapata kwa duka na iko bei nafuu kabisa.
Sasa asante sana Irene. Haya basi, kumbuka kutumia lishe zilizoundwa maalum kuendana na aina tofauti za uzito wa mwili wa samaki, na samaki watakuwa kwa haraka wakubwa na wazito. Gawa lishe sawasawa kuzunguka bwawa, na kisha baada ya miezi 6 utakuwa na nusu kilo nyingi za samaki. Maboresho yetu ya mwisho siku ya leo ni kuona jinsi tunavyoweza kumsaidia Mama Justus. Hakuna stima shambani, hivyo anatumia taa ya mafuta ya taa usiku. Haina mwangaza wa kutosha na inaumiza macho yake, na mafuta ya taa ni hatari. Kama taa itaanguka, kutawaka moto. Hivyo Karo amemuomba Ann, mtaalamu wa taa za sola kutoka Azuri, kumtambulisha mama kwenye mataa mbadala, safi, salama na ya kung'aa zaidi. Mfumo wa nyumbani wa The Azuri Pay As You Go Solar Home System.
Nimewaletea taa ambayo ni ya sola kutoka kampuni ya Azuri. Hiyo ni kampuni ya sola ambayo inakuletea taa yenye manufaa makubwa. Sasa hakuna kununua mafuta ya taa tena, na pia hautakuwa unaona, nimeona unasoma Biblia na saa ingine labda uoni vizuri, unaanza kuleta matatizo ya macho. Sasa ukiwa na taa ya sola, hiyo matatizo hautakuwa nayo tena. Kwa hivyo nitawaelezea sasa kila bidhaa moja moja ndio kisha ndio tuelewe jinsi zinavyofanya kazi. So kwanza kuna panel ambayo inachukua miale ya jua so hii tutaweka kwenye paa la nyumba ndio iweze kuchukua jua, na iko na cable yake ambayo ni mrefu, itaweza kufika kwa nyumba. Bibi, unaweza shikilia hii ndio mama aone.
Kabisa.
Hiyo panel tunashikanisha na hii battery. Hii battery ndio inaweka hiyo energy ya jua. Kwa hivyo sasa tukitaka kucharge radio ama simu ama torch tunatumia hii. Na pia ina mataa 4. Unaona hapa kuna taa 1, 2, 3, 4. Hizi taa zote kuna taa aina mbili. Kuna tatu ambazo hazina mwangaza mingi sana zaidi. Kwa hivyo hizi unaweza tumia kwa nyumba. Alafu utapata pia kuna stima ingine ambayo iko na mwangaza mingi zaidi. Hii ni ile tunaweza weka huko nje, yani security light. Na simu ukipeleka huko kwa soko kuwekewa moto unalipa pesa ngapi?
Nalipa shilingi 10.
Hiyo ni 300 kwa mwezi.
Ni mingi sana.
Hiyo ni pesa mingi sana. Kwa hivyo sasa unaona ukiwa na Azuri utaweza kucharge simu hapa kwenye nyumba. Hata wateja wa samaki wakikupigia watakupata kila wakati, si ati umeacha simu huko kwa soko ndio iwekwe moto, si ndio? Hata tunaweza jaribu kwa kucharge simu yako, tunaweza charge simu za aina mbalimbali. So tunatafuta ile ambayo inaweza charge simu yako, ndio tutashikanisha hapa na pia kwa simu yako ndio tuweze kucharge. Kuna hii nafasi hapa. Hapa ndio tunaunganisha ndio tuweze kucharge simu.
Naam.
Ina charge.
Ina charge.
Unaona sasa hakuna kwenda kwa soko tena.
Asante.
Okay. Sawa.
Na hii Azuri iko na uzuri gani ingine?
Tuko na radio ambayo ni ya sola.
Mama, unapenda kusikia channel gani?
Ramogi, Citizen.
Ramogi.
Kwa hivyo sasa utaweza pia kusikiza mawaidha kutoka kwa Shamba Shape Up kupitia radio. Na pia unaona hii ya ununui ile battery, unatumia miale ya jua kuchaji hii. Sawa? Alafu kitu ya mwisho ni torch.
Hii ni zawadi ambayo wakati saa ingine unaenda chama usiku na unaona utachelewa, hii unarusha kwa mfuko, hakuna mtu atajua umeweka torch pale na utaweza kuona kwa njia ukitembea.
Na hiyo unaweza kununua tu.
Uzuri wa Azuri ni kwamba sasa tumeweza kufanya malipo iwe yani flexible, ile unaweza lipa polepole ama unaweza lipa yote.
Asante.
Kitu ingine Azuri inakufanyia, inakuletea mtu ambayo anaweza kuweka hii taa kwenye paa na kuhakikisha iko kila mahali kwa nyumba, kuweka taa zote kwa kila chumba ambacho ungependa, na tutafanya hiyo pia bila malipo. Kwa hivyo mwenzangu ako hapa atusaidie kuweka.
Asante.
Karo, asanti sana. Mfumo wa nyumbani wa Azuri Solar unaunganishwa na wahandisi wataalamu bila malipo. Unaweza kununua mfumo wa Azuri Quad papo hapo, au kama utapenda unaweza lipa kwa malipo ya polepole kwa kiasi kidogo kama shilingi 49 kwa siku kwa mkataba wa wiki 82. Hakuna malipo ya awali, yani deposit, ni malipo ya mwezi wa kwanza tu. Betri yake inadumu mpaka miaka 10 kama italindwa vizuri. Mfumo wa nyumbani wa Azuri Solar unapatikana kote nchini na una dhamana ya miaka 2.
Ha.
Mabadiliko tele hapa.
Nakwambia kila kitu iko sambamba.
Alafu kunanyesha.
Baraka.
Baraka kabisa. Haya, tuambie Bwana Justus, umeonaje Shamba Shape Up ya leo?
Shamba Shape Up imenisaidia sana, imenichanua na kunipa mawaidha kuhusu shamba langu, hasa katika sehemu ya samaki, ya utunzi wa samaki na kulisha, kuamua mbegu ya aina gani nzuri kupanda, alafu jinsi ya kuzuia magugu ambayo ndio ilikuwa shida yangu kubwa sana. Na mkija wakati mwingine mtaona mabadiliko makubwa sana.
Vizuri.
Tony, unajua nini? Mimi lazima nikuje ndio niweze kupata samaki. Mimi napenda samaki.
Samaki watakuweko, watakuweko, watakuwa kubwa.
Asante.
Yeah, asante.
Nataka hivyo. Sasa mam, ahadi yetu imekufurahisha ama haijakufurahisha?
Ahadi yenu ilifika kwa mtaalamu, mtaalamu amenifikisha, amenifikia.
Naam.
Na nimefurahi, ameniletea mwangaza, ameniletea radio, ameniletea torch. Na sasa na chaja hapa, nilikuwa natembea na miguu mpaka Kimwanga. Nirudi, sasa nimefurahia kabisa kabisa.
Umefurahi kabisa? Kama wewe umefurahi, hata sisi bila shaka tumefurahi. Azuri, umefurahi?
Sana sana maisha yako itabadilika, na tunafurahi tukifanya hivi kwa maisha ya wanadamu hapa Kenya.
Aha.
Haya basi, kwa hivyo inaonekana kila mtu amefurahi.
Na sasa Tony, unajua tumemaliza kazi yetu ya leo na hatuna lingine la kuongezea ila kusonga kwenye shamba lingine.
Lingine.